Yes, ikumbuke kwamba moja kati ya nchi au taifa ambalo limekuwa likichukua makombe mengi na kwa mara kwa mara ni nchi ya Brazil. Ni moja kati ya nchi ambayo pia imekuwa ikichukua kombe hili la dunia kwa mara kadhaa. Sasa tunajua kabisa moja kati ya wachezaji ambao wanachezea timu hiyo ni Neymar ambaye kwa sasa yuko katika kikosi cha ligi kuu kule nchini Saudi Arabia katika timu ya Al Hilal, nikimaanisha Neymar. Sasa nyota wa klabu ya Al Hilal na timu ya taifa ya Brazil Neymar ameweza kushinda tuzo ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Brazil. Tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanafanya poa si kwenye ligi tu au kwenye klabu zao, lakini pia hata kwenye timu za taifa au katika majukumu ya timu ya taifa amekuwa akifanya poa zaidi. Sasa ameweza kuchukua tuzo hii kama mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Brazil, hapa nikimaanisha Neymar. Hapo awali rekodi hii ilikuwa ikishikiliwa na nyota wa mpira wa miguu wa Brazil Edson Arantes ambaye amefahamika kwa jina la Pele, moja kati ya wachezaji ambao pia waliweza kufanya poa zaidi katika nchi ya Brazil, na naye pia ndo alikuwa mtu wa mwisho kuweza kuchukua tuzo hii kama mfungaji wa muda wote, lakini pia mfungaji bora wa timu ya taifa ya Brazil. Mpaka sasa Neymar ameweza kupachika mabao 79 ambayo yanamfanya kuwa juu Pele mwenye mabao 77 na Ronaldo Nazario mwenye mabao 62. Hao ndio vinara wa magoli mengi zaidi katika timu ya taifa ya Brazil. Je, kwa hali hii Neymar sasa unafikiri anaweza kuendelea kusukuma gurudumu la magoli ndani ya timu ya taifa ya Brazil, au anaweza kawa moto unaweza ukaja ukakata hapo baadaye au vipi? Drop comment yako hapo, kwa sababu maoni yako ni ya muhimu zaidi kutokana na hiki ambacho kinakuwa kinafanywa na wachezaji wengi zaidi, kwa sababu tunajua kabisa katika wachezaji wa timu za taifa lakini pia katika clubs tofauti tofauti kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wamekuwa wakitamani zaidi kuweza kuchezea katika timu zao za taifa na si kuishia katika ngazi ya club. Kila mchezaji anatamani kuchezea timu ya taifa ili aweze kuwika zaidi katika mataifa mbalimbali, hasa katika michuano ambayo inakuwa inaweza kutokea, hasa kama kombe la dunia, michuano kama AFCON, michuano ya CHAN, vitu kama hivyo. Endelea kutufuatilia na kusubscribe channel yetu kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata kwa wakati. Zilidadi kabisa, that's my name.